At 1, my name is Fatiha Mohammed Noor. Today is the 8th day of October 2023. Now, a Kenyan multi-agency team has intensified patrols along the Kenya-Uganda border as leaders from West Pokot County move to quell a rising tension in the region. The security teams, accompanied by West Pokot leaders, visited and held a peace meeting at the Amermer border point. And for the last 1 month, the region has experienced renewed sporadic attacks, cattle theft and killings, leading to displacements with Uganda stationing troops at the border. This comes after Kenyans living along the border point raised concern over the abandonment by the government.
Kweli ni hatari mtu ya reserve akijinunulia bunduki ama akipewa bunduki na yeye hajapewa rules na regulations. So karibu wiki 2 sasa, area hii imekuwa ni hotspot ya insecurity, watu hawalali kwa makwao. So kama kiongozi ambayo kwao ni hapa na mpenda amani, nikaitwa na viongozi ya vijiji area hii ya Pokot na Wasebei, nimekuja leo kuwakutanisha hapa.
Kumekuwa na wizi kidogo. Kuna a few criminals ambao wana collaborate na criminals kutoka the other side ya Uganda, na ndio wamekuwa wakiiba ng'ombe pande ile, wakipitisha pande hii, na ikifika pande hii bado inarudishwa tena wapi? Uganda.
Tulikuwa tunaomba security iweke both sides, Kenya na Uganda, ili watu wachunge na mali yawe pamoja na familia yawe.
Sisi hatuna hata askari ya kukinga sisi ya Kenya, hakuna, ni sisi peke yetu tu tunatangatanga usiku na watoto na mang'ombe, tumeumia kuumia.
Wameathirika sana, wametoka mahali nyumbani mwao kwenda kuhamia mahali kwingine.
Now, President William Ruto yesterday warned Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party leaders and their supporters against creating hostilities in the country, saying it scares both local and international investors who may have an interest in the country's economic space. Now, he launched the road